Unahisi uhusiano baina ya polisi na baadhi ya wananchi nini ambayo ilisababisha imedhoofika kabisa?
Kwanza ningependa kusema the rapport between citizens na police, kwa kusema ukweli, sasa hivi as we speak inaendelea kuwa mbaya sana. Mara mingi kama leo tulikuwa tunapita somewhere, then nilikuwa na conversation kidogo na polisi, anasema nyi saa hii hali imekuwa mbaya, ni kwa nini mnatuogopa hivyo? Yani in a way alikuwa anajaribu kuuliza in the same question. Sasa mimi nikajaribu kudiscuss naye kidogo, nikamwambia like initially hizi mambo haikuwa hivyo, na kitu imefanya sana sana ni the past 2 days utapata hao watu wamekuwa wakinani like hiyo kupigana kwa citizens na nani na police. Hiyo ndo tu kitu imefanya yani watu hawataki kupatana sana na citizens, polisi na citizen ina deteriorate kabisa, yeah.
Na unahisi suluhisho inaweza ikawa gani ndiposa tuwalete pamoja? Kwa sababu polisi pia wanatoa information kwa wananchi ili kuwakamata majambazi.
Mi ningependa kuambia polisi wafate tu katiba, constitution, kwa sababu polisi wako na that act yenye ina wa guide ku how they are, the limits zenye wanafaa kufuata ndo wafanya kazi yao vizuri. Let them follow the constitution pale mali na nani wanafaa kufika, wafike hapo, wasi go beyond that. Hiyo statement ya Murkomen anasema ati the police should shoot to kill, hiyo ni jambo ambalo to me I think ni jambo ambalo halifai. Police should hautaniambia kijana unaenda tu kwa police na ushutiwe tu, like wao wanadhani umeenda kufanya chaos huko. Mi nadhani wa go according to the constitution.
Naam, umetoa hoja nzuri. Tisha kipaza.